Sadakta kabisa, mabibi na mabwana popote mlipo, hamjambo. Karibu ni wapashe yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8 na haya ndiyo ambayo yameweza kujiri. Wakenya ambao wako na hamaki wameweza kumshambulia Bwana William Samoei Ruto siku ya leo kwenye mitandao ya kijamii, haswa kwenye mtandao wa Twitter wa STATEHOUSE, ambapo msemaji wa Ikulu Bwana Hussein Mohamed ameweza kutundika ujumbe kwamba Bwana William Samoei Ruto ameweza kutoka hapa nchini akielekea rubaa za kimataifa kwa ziara ya kikazi. Hii mtazamaji wangu inakuja baada ya siku 5 pekee William Samoei Ruto kuweza kutoka upande wa Germany, mahala ambapo alikuwa. Just imagine a flying president. Kwa hizi siku chache ambazo alikuwa, I think ilikuwa ni Thursday ama Wednesday last week since alipoweza kuingia nchini kutoka Germany. Na tena sasa hivi leo ni siku gani? Alhamisi. Kumaanisha weekend hii haitaweza kumpata hapa nchini. Tena ameondoka kuelekea rubaa za kimataifa, kipindi ambapo El Nino inazidi kuwaua wananchi, lakini serikali inawalaumu wananchi eti kwamba wao ndio waliweza kusonga karibu na yale maji ya El Nino. Karibu nikupashe tena mengi zaidi. William Samoei Ruto ameelekea wapi? Anaenda kufanya nini huko? Je, hicho kitu kitaletea Kenya manufaa gani? Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali chukua sekunde yako moja, kama haujaweza kupiga subscription uweze kupiga sub, manake ukishapiga subscription alafu ukabonyeza kengele, mtazamaji wangu, utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kuweza kupokea matukio yetu pindi tu tunapoyaachia hewani, kipindi ambapo natusemeza, tuambie kama uko Dubai, kama uko Canada, kama uko upande wa USA, kama uko Saudi Arabia, kama uko Katari, tuweze kujua eneo ambalo ulipo. Kama uko +254 tujulishe mkoa wako. Sikiliza, Ruto flies to Dubai for COP28 with 3 main requests for world leaders. Bwana Ruto ameweza kutoka hapa nchini kuelekea upande wa Dubai kuhudhuria hafla ya climate change. Sio kwenda kutafuta kazi, sio kwenda kutafuta pesa ambazo zitapunguzia Wakenya gharama ya maisha. Hapana, ameweza kutoka hapa nchini kuelekea upande wa Dubai. Unajua, nimeona wengine wakisema kwamba alikuwa anaongojea Kenya ipewe loan ndiposa aweze kutoka katika taifa la Kenya, kwa sababu venye sasa hivi tunazungumza ameweza kupewa loan na mataifa mangapi? Kuna taifa ambalo liliweza kupea Kenya loan hapa, ndilo nataka niweze kuangalia ni kujuze, ambapo Wakenya wengi wanasema kwamba alikuwa anaongojea apewe loan aweke ndege mafuta hatoke. Jinsi ambavyo unaona hapo asubuhi na mapema siku ya leo tarehe 30, African Development Bank lends Kenya 12.3 billion for economic recovery. Yaani wanaomba mikopo, wanazidi kuongeza mikopo mingine tena zaidi in the name eti kwamba wanataka kuunda uchumi. Juzi World Bank iliweza kutupea, ilikuwa ni 1.8 trillion. International Monetary Fund ikatupea 143 billion. China ikatupea mkopo ambao wameficha, hawataki kutuambia figures. Na ndio hii African Development Bank imeweza kupea Kenya 12.3 billion. Wakenya wameweza kusema kwamba hizi ndizo alikuwa anategea ndiposa aweze kutoka nchini kuelekea mahala ambapo ameenda. Yaani rais ambaye anatangatanga hapa nchini, kazi yake hawezi akaketi chini ili kuweza kuwashughulikia wananchi masuala yao, kama vile sasa hivi ikifika Januari, wazazi mtaniambia, uzuri tuko hapa hivi, mtaniambia ikifika Januari tu hivi mtaniambia venye school fees itakuwa. Badala ya kukaa hapa nchini aweze kushughulikia hilo, awahudumie wananchi, ameacha kuwahudumia wananchi, ameenda kuhudumia Afrika nzima, kwa sababu katika ziara ambayo ameweza kuenda, mtazamaji wangu, sio Kenya anaenda kurepresent, anaenda kurepresent Africa. So Bwana Chebukati, Bi Martha Koome pamoja na United States of America, Na mataifa mengine waliweza kuinstall William Samoei Ruto mamlakani aache kuwahudumia wananchi Kenya, aende kuhudumia mataifa mengine. Ifikapo 2027 hayo mataifa ndiyo yataenda kumchagua ama ni Wakenya wataenda kumchagua? Sikiliza nikuelezee. President William Samoei Ruto is scheduled to fly to Dubai today for the much awaited 28th conference of the parties of the UNICEF. A statement released by the STATEHOUSE spokesperson Hussein Mohammed on Thursday indicated that Ruto will deliver a statement on behalf of all African presidents. Yani, yeye ndiye amekuja sasa mwenye anajua kutoa speech. Marais wengine hawawezi wakaondoka hapa nchini waelekea Dubai waende kujirepresent, but yeye anatumia ushuru wa Mkenya, yeye anatumia ushuru wa Mkenya kutoka hapa nchini Kenya kuelekea Dubai kuenda kudeliver vitu ambavyo haviwezi vikasaidia Kenya, masuala na climate. So inaonekana kwamba yeye ndiye champion wa climate. Inaonekana yeye ndio maana aliweza kujipea holiday mwezi wa ngapi? Ilikuwa ni mwezi wa 11, akapanda miti kote nchini aweze kuonekana kwamba yeye ni champion wa climate. Na sasa hivi ameenda kuwakilisha marais wote upande wa Dubai, kipindi ambapo hapa nchini ni njaa, kipindi ambapo hapa nchini Wakenya wanalia payslip. Si sasa hivi ni end month. Wapi yule ambaye anaweza akaniambia kwamba katika payslip yake hajaweza kukatwa housing levy, hajaweza kukatwa kitu ambacho kinaitwa Social Health Insurance Fund, hajaweza kukatwa PAYE ambayo ni kubwa, hajaweza kukatwa NSSF ambayo imeongezwa, NHIF ambayo imeongezwa. Ni nani ambaye hajaweza kukatwa hizo vitu? Arais mkono. Katika hii wiki ambayo imeanza, mahakama iliweza kuamuru kwamba housing levy itupiliwe mbali, Social Health Insurance Fund iweze kusimamishwa. But William Samoei Ruto akaforce akasema lazima zitolewe. So amekorobisha maneno hapa nchini kutoka STATEHOUSE, hajaweza kudeliver maneno ambayo tunaweza kusema kwamba yataweza kuletea Wakenya manufaa, na ametoroka ameenda wapi? Ametoroka ameenda Dubai. Ameharibu uchumi wa Kenya. Amepewa 12.3 billion in the name eti kwamba anataka kurevive economy ya Kenya. Pesa hizo maybe ndiye ameweza kuwekea ndege mafuta na kutoroka kuelekea urubaa za kimataifa. Among the key issues he will touch on is the continent's priorities as by the historical African leaders. Nairobi Declaration adopt that the inaugural climate change held in Nairobi 2023. President William Samoei Ruto will depart today for the 28th conference. Hiyo ni habari ambayo iliweza kutoka upande wa STATEHOUSE. Mohamed further noted that Ruto advocates for comprehensive financial reforms, emphasizing the need to align international financial institutions, including the World Bank and the International Monetary Fund, with Africanist development context and climate goals order to achieve the vision. While at the event, Ruto will also spearhead the launch of African Green Industrialization Initiative, as well as advocate for a new framework on climate finance. Yaani unasikia mtazamaji wangu, vitu ambavyo anaenda kuzungumzia ni masuala tu na climate. Hakuna kuzungumzia wale watu ambao alikuwa anasema kwamba ni mama mboga, vijana wa boda aboda, vile vitu ambavyo alikuwa anasema kipindi cha kampeni. Hataenda kuzungumzia vijana wa bodaboda, mama mboga. Anaenda kuwakilisha Afrika. So Chebukati, Martha Koome na mataifa haya ya Western yaliweza kuinstall Bwana William Samoei Ruto mamlakani aweze kuwatesa Wakenya, awanyanyasa Wakenya in terms of loans, awanyanyasa Wakenya in terms of taxes, ili aendelee kujinufaisha kwa kuendelea kutembea. Kitu hichi mtazamaji wangu kinanikumbusha kitu ambacho Azimio la Umoja wa Kenya waliweza kuposti juzi juzi katika chama cha ODM page upande wa Twitter. Waliweza kuandika hivi: someone crisscrossed the country lying to Kenyans that he will reduce the cost of living. Today he has become a tourist. He is global trotting and he only comes back home to change clothes then board the plane again. Unasikia? Baba aliweza kutuambia kwamba Bwana Ruto aliweza kupenya akaingia nchini Kenya siku ile alikuwa upande wa Germany last week. Akakuja akakaa hapa nchini kidogo, unasikia amekaa 5 days. Na hatujaona Kenya amekuwa akifanya upande wa STATEHOUSE. Amekaa hapa hivi, na kitu ambacho baba aliweza kusema eti alikuja kubadilisha nguo ni ukweli. Maybe alikuwa anangojea wardrobe yake ikauke, nguo zake zioshwe zikauke. Saizi wardrobe imejaa, amepangiwa manguo, piu, ameelekea Dubai. Hatujaambiwa ataenda kukaa siku ngapi kule. Kumaanisha Bwana William Samoei Ruto before tufike date 12, 12, 12 kipindi cha Jamhuri Day atakuwa hata ameenda ziara tatu. Ndio sasa arudi hapa nchini for a state visit on date 12 ama date 11 akuje kuongoza ile Mashujaa Day. Na nielewa. Baba anauliza huyu mtu ndiye alikuwa amewadanganya wananchi kwamba atawapunguzia gharama ya maisha. Ni gharama gani ameweza kupunguza hapa hivi mtazamaji wangu, isipokuwa tu kutembea? Watu ambao wako na hasira wameweza kumwambia kwamba nowadays he do visit Kenya cause his state is in air. Yaani wanamwambia kwamba kazi yake ni kufika nchini, anasalimiana, alafu anafanya nini tena anarudi. Huyu tumuite mwewe, flying after flying. Anyway, he doesn't overstayed. Huyu jamaa ni kama anatoka atuangalie kutoka juu kama tunapumua, achukue shamba zote. Eh? Hata bibi yake amechoka kutembea na juu amegundua kuwa ni conman. Yaani wanasema kwamba hata Mama Rachel Ruto ni kama hata ameweza kuchoka kutembea kutembea tembea, kwa sababu unaelewa kwamba kipindi ambapo Zakayo anatembea lazima waweze kutembea na first lady. Hiyo nao ni lazima. So hata Mama Rachel Ruto penye imefika ni kama hata ameweza kuchoka, kwa sababu wananchi wameweza kumuonea huruma. Kipindi hichi mtazamaji wangu anazidi kutembea, badala akaa hapa nchini aweze kuangalia maeneo kama Mombasa yatashughulikiwa kivipi juu ya hii El Nino ambayo inaendelea, kwa sababu Mombasa ndio imeweza kuathirika. Kazi yake ni kutembea. Angalia kama Mombasa, angalia kama Mandera, bahali ambapo mvua imenyesha imeweza kusomba manyumba za watu. Watu sasa hivi hawana makazi, watu hawana vyakula, but yeye kazi yake ni kutembea. Alafu ndio deputy president wake mwenye anaitwa Rigathi Gachagua anasema eti kwamba wale watu ambao waliweza kufa kipindi cha mafuriko ya El Nino, eti kwamba sio Mungu ndiye aliweza kutaka wakufe, wao ndio walijitakia wakakufa, kwa sababu waliweza kujisogeza karibu na penye El Nino ilikuwa. Let me ask you Maina, upande wa Mombasa I think uliweza kuona mvua ilinyesha ikaweza kuingia mpaka kwa nyumba, ikaweza kusomba vitu kutoka kwa nyumba, ikajaza manyumba maji, watu wengine wakakosa mahala pa kulala. So does it mean that hawa Wakenya wa upande wa Mombasa ndio waliweza kubeba nyumba zao wakazisogeza mpaka mahala ambapo maji ya El Nino yalikuwa yanapita, jinsi ambavyo Rigathi Gachagua anasema hapa?
The president chaired the cabinet to plan for El Nino. And we came up with a strategic plan on how to deal with this emergency. First and foremost, we want to appeal to the people of Kenya to be also responsible. Out of the 87 deaths that have occurred due to El Nino, 37 of them is by drowning, not floods getting into your house, by you going to where the floods are and daring nature. Kenyans are crossing rivers when they can see the waters are menacing and they are rough. And they still insist that they are in a hurry to go somewhere and they never reach there. I want to appeal to the people of Kenya, wherever they are, also to be responsible. As much
Huyu sasa ndio deputy president wa Kenya mwenye anasaidia William Samoei Ruto, mwenye anatembea rubaa za kimataifa. Anasema eti kwamba wale ambao waliweza kufariki, kati ya wale watu ambao waliweza kufariki 87, 38 of them waliweza kujipeleka penye mauti yalikuwa.
Yaani badala ya kuweza kupea familia za hawa wenye wameweza kupoteza wapendwa zao pole, ni kusema tu hao wenye walifariki waliweza kujitakia mauti. Mtazamaji, wazo lako ni lipi? Katika hii miaka 4 ambayo imeweza kubaki, tutaweza kupata kweli maendeleo katika taifa la Kenya iwapo Bwana William Samoei Ruto kazi yake ni kutembea katika rubaa za kimataifa? Sema nasi, narejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.